Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano ya Novemba 23 mwaka 2022, kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako udondozi. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia anaandaa Tanzania ya kesho, Sumaye ahidi kuendelea kumuunga mkono. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wajumbe CCM wafanye yao uchaguzi wa mikoa, habari katika ukurasa wa 3. Mikoa mitatu kuchunguzwa silaha haramu 6208 zateketezwa, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali kugawa madume 335 kuboresha ufugaji, habari katika ukurasa wa 4. Watatu wahukumiwa kifo kwa kuua mfanyabiashara, habari katika ukurasa wa 4. Baba asakwa akidaiwa kuua mwanawe kwa fimbo, habari katika ukurasa wa 4. CCM yateua mgombea ubunge Chadema wasua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wakongwe warejea watemwa, ni vita ya makada wakongwe katika uchaguzi wa wenyeviti wa CCM wa mikoa, fagio la piga mikoa yenye majiji, waliowahi kushika nafasi hiyo warejea, wachambuzi wadai ni msuguano wa awamu za uongozi. Habari inaendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika waliong'oka katika majiji, wamo viongozi mbalimbali ambao wameng'oka katika majiji mbalimbali. Ukipata nakala yako gazeti Mwananchi utasoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Samia awaahidi wakazi wa Kondoa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mahakama yamrudisha Zuma jela, habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika siasa, msimamo wa Chadema wawaibua upya wadau, habari katika ukurasa wa 5. Walioshtakiwa kwa mauaji ya polisi Loliondo waachiwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia tunashusha fedha kwa wananchi, lengo ni kutoa huduma bora kwao, asema walioko juu watajijua wenyewe watakavyoishi. Sumaye asema kila analofanya linatija. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Shekifu ataja kizunguzungu CCM, habari katika ukurasa wa 4. ADC ya mng'ata Samia sikio, habari katika ukurasa wa 4. Usugu wa dawa mojawapo ya matishio makubwa ya afya ya umma duniani, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Chadema yasisitiza kununia uchaguzi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ukatili bado tishio nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. World Cup Qatar 2022, Argentina chali dhidi ya Saudi Arabia, habari katika ukurasa wa 21 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kilio mgao wa umeme kila kona, habari katika ukurasa wa pili. Sumaye asema 2025 Samia CCM ahidi kumpigia debe kila mahali, asisitiza anaupiga mwingi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Waathirika ajali ya ndege waitwa kupatiwa ushauri madai ya fidia, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mfumo waandaliwa wanaume kuripoti vitendo vya ukatili, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika yaliyomo, rais atoa milioni 70 kwa watoto njiti, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni siri nzito, Dr. Bashiru afichuka, Lema adai alitaka kumuhonga mamilioni ili ajiunge na CCM, eleza mpango mzima ulivyokuwa, amtaja Gambo alivyohusika. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Chadema msimamo mzito, yasema bila katiba mpya hakuna uchaguzi, yasusia uchaguzi mdogo Zanzibar. CCM yampitisha mgombea. Habari katika ukurasa wa 3. Waliodaiwa kumuua askari waachiwa huru ni wananchi 24 wa Loliondo, mawakili wao wafunguka. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mwana halisi tunarejea. Undani wa taarifa hizo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti ya Raia Mwema. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Bashiru wavuruga vigogo CCM. Chadema yatoa msimamo mkali chaguzi zote 2024-25. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Ahmad Rashid ataka uwajibikaji uhaba wa maji umeme. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ukata wa mkwamisha DC Gondwe kufikishwa kortini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika ofisa ubalozi Uturuki agoma kuondoka nchini. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika baba aua mwanawe kwa kugoma kuchunga ng'ombe. Habari katika ukurasa wa 6. Argentina yaanza vibaya kombe la dunia. Habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti hili limeandika Mayele awasha taa ufungaji bora. Habari katika ukurasa wa 14 wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ahidi neema wa Tanzania, asema mwelekeo wa serikali ni kushusha fedha nyingi, asisitiza miradi sekta zote haitasimama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika makubwa ya serikali ya mkosha Sumaye, asema anayofanya Rais Samia yana faida kwa taifa, matokeo yataonekana karibuni. Kwa kasi hiyo ana kila sababu ya kukabidhiwa bendera aongoze nchi mwaka 2025 hadi 2030. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Wakulima wampokea Rais Samia kwa vifijo. Habari katika ukurasa wa 3. Kimbisa kidedea anika vipaumbele CCM Dodoma. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika kamati kuu CCM yamteua mgombea ubunge Amani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Argentina yashangazwa kombe la dunia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili limeandika walioua katika kibanda cha Ugoro kunyongwa hadi kufa. Habari katika ukurasa wa 19. Daraja la juu Jangwani kulifungua jiji kibiashara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni AFDB yajitosa kuwanoa vijana. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Yatoa mkopo wa dola milioni 50. CCM yapata mgombea jimbo la Amani. Wema yawataka wakandarasi kumaliza ujenzi kwa wakati. Habari inaendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Masauni yawaonya uhamiaji dhidi ya rushwa. Habari katika ukurasa wa 2. Mama Mariam atahadharisha maambukizi VVU. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ng'ombe wengine 171 wakamatwa Ruaha. Ng'ombe hao ni wale wanaopelekwa kwa kificho kulishwa ndani ya hifadhi vyanzo vya maji vya mto Ruaha Mkuu. Ndani ya mwezi mmoja zaidi ya ng'ombe 613 wakamatwa na kuonyesha athari kubwa iliyopo. Habari katika ukurasa wa 4. Samia kazini, aanza ziara mkoa wa Manyara kwa kishindo, azindua miradi ya maendeleo. Wakulima wampokea kwa shangwe, wasema hakuna kama Rais Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Jamvi la Habari linatupa fursa kutazama habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Yanga yaweka rekodi 7 sasa waitaka ya Arsenal Jumamosi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 2 Dodoma Jiji 0. Lakini pia gazeti hili limeandika Adebayo ajisogeza Simba, hapania kimataifa, beki Tuleteeni kama Feitoto. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni leo Jumatano, Mbeya City vs Simba, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Sokoine Mbeya. Lakini pia gazeti hili limeandika Kelly apewa mikoba rasmi Azam, hadithi ya kichaa cha mapenzi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika weka mkeka wako hapa, ili kombe la dunia mwaka 2022 Spain vs Croatia, takwimu zake zikiwa zimeonyeshwa hapa. Lakini pia kombe la dunia Ubelgiji vs Canada, takwimu zao zimewekwa hapa. Lakini pia gazeti hili kwenye ukurasa wake mbele limeandika ligi kuu bara leo Jumatano, Singida vs KMC saa 8 kamili mchana, Liti Singida. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Mtazamaji wa Live TV, ni kushukuru kwa kutuchagua. Tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Kumbuka hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo. Asante kwa kuwa pamoja na sisi.